Mambo vipi Tanzania? Bila shaka unaendelea kufurahia msimu huu wa sikukuu na unajiandaa kwa ajili ya sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Wakati wewe unafanya hayo, kazi yetu sisi Daily News Digital ni kuandalia vipindi motomoto vya kufunga mwaka ili ufurahi na kujifunza mambo kadha wa kadha na upate hisia ya msimu wa sikukuu. Leo nimekutana na hii kwenye tovuti ya mtandao wa Forbes, nikaona ni vyema pia na wewe uisikie. Vipo vitu vingi vyaweza kukuacha mdomo wazi kwa sababu mbalimbali, hususan bei ya vitu hivyo husika. Sasa leo ni kuongezea kingine cha kushangaza. Kutoka kusini mwa Hispania upo mti wa Christmas unaosemekana kuwa ndio wenye gharama kubwa zaidi duniani. Na ni kweli, gharama yake si ya kitoto. Inadaiwa kuwa mti huo una thamani ya dola za Marekani milioni 15 ambazo kwa fedha za Kitanzania ni takriban shilingi bilioni 36. Mti huu uko kwenye moja ya hoteli za kifahari sana kwenye ukanda wa bahari, eneo la Marbella nchini humo. Bei hiyo si tu ya mti huo pekee, bali na mapambo yake yote. Kama unavyojua kuwa mti wa Christmas unapambwa kwa mapambo mbalimbali. Mti huo umepambwa kwa almasi halisi na ni mti uliotengenezwa kwa ushirikiano kati ya hoteli ya Kempinski Bahia na mbunifu Debbie Wingham. Wingham ni mbunifu maarufu ambaye amewahi kufanya kazi na mastaa wakubwa duniani wakiwemo wanamitindo Kim Kardashian na Kylie Jenner. Waswahili wanasema mambo ni mengi, muda mchache. Kuna watu wengine ambao wameufananisha kwa thamani mti huo na ule ulioko kwenye kituo cha Rockefeller jijini New York ambao ni wa dola za Marekani 74,000. Kuna wanaodai kuwa wana miti yenye thamani zaidi ya mti huo wa Hispania. Wapo wanaodai pia kuwa mti uliobuniwa na Van Cleef na Arpels ambao pia umepambwa kwa almasi ndio wa gharama zaidi zinazokadiriwa kufikia dola milioni 2 za Marekani. Hata hivyo, kitabu cha kumbukumbu cha Guinness World Record kinautaja mti wa Christmas kwenye hoteli ya Emirates Palace ya Abu Dhabi kuwa ni mti wa gharama zaidi duniani hadi sasa. Mti huo una thamani ya dola za Marekani milioni 11 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 26.6. Una urefu wa mita 42.3 ukiwa umepambwa na vito vya thamani na vidani vikiwemo bangili, mikufu na saa za mkononi. Hii ndiyo raha ya Christmas, kusikia pia namna watu wengine wanavyosherehekea siku hiyo na mambo mengine mengi yanayoambatana na hayo. Endelea kukaa nasi ili kupata story motomoto tunavyoelekea mwisho wa mwaka 2019. Jina langu ni Janet Mesomapya.